Mambo ni moto kweli kweli bwana. Wahenga walisema kwamba kikulacho kingoni mwako, na hata pia Mr Nice aliimbaga kikulacho kingoni mwako, alikuwa akimaanisha kwamba pindi tu utapokuwa na mtu wa karibu, basi huyu anawezekana akakutendea ubaya kwa asilimia kubwa kuliko mtu wa mbali. Au ni wahenga na sio mimi. Hivyo basi siku hii ya leo tunaenda kuzungumzia kitu ambacho kimeshangaza watu wengi katika tasnia hii ya burudani na umbea kwa ujumla. Hivyo basi kuna jambo ambalo Harmonize ameweza kuthibitisha juu kwa hadhara ya jamii nzima ya husika katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile ameweka jambo hili wazi kabisa. Bwana, hii ni jambo zito kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunakuzungumzia watu wawili, tunakumzungumzia Harmonize na pia vile vile tunakumzungumzia Diamondplatnumz akiwa kama baba mlezi wa kipaji cha Harmonize. Bwana, hakikisha kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize ameweza kudhihirisha baina ya kitu chake yeye na pia na upande ule wa WCB ama upande ule wa Diamondplatnumz. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the habit. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wahenga walishasemaga kwamba kikulacho kingoni mwako. Yani mtu atapokuwa anakutendea ubaya, basi kuna uwezekano mkubwa sana huyo mtu kuwa rafiki yako ama kuwa ndugu yako wa karibu. Bwana, sasa tunaonyesha wazi kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye alijulishwa ama alitolewa kipaji chake na kijana huyu kutoka lebo ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Na tunaona wazi kwamba Harmonize alikuwa anatafuta harakati za kutoka katika mziki mpaka akaenda Bongo Star Search, lakini Madam Rita, Salama na Master J wakamtolea nje na kumwambia kwamba yeye kwenye kuimba bado sana na atafute tu shughuli ya kufanya aweze kuwa hata mkulima katika mkoa huo wa Tandahimba. Au ni Master J, Salama na Madam Rita. Lakini sasa baada ya hapo Harmonize hakukata tamaa katika game la mziki na akaamua kuendeleza kipaji chake, kujifunza mambo mengi katika mziki, na pia vile vile akapata bahati ya kukutana na yule kijana kutoka lebo ile ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Basi ndipo tu alipomweleza shida zake za kuwa yeye anataka kuwa mwanamuziki mkubwa wa hapa Bongo, basi Diamond akampokea kwa mikono miwili na akaweza kumfundisha njia mbalimbali za kuwa mwanamuziki bora na kuwa mwanamuziki mahiri katika game hili la Bongo Flava. Na hivi mpaka leo tunaona wazi kwamba Harmonize, ukizungumza tu Harmonize unazungumzia mtu mkubwa wa hapa Bongo, na pia vile vile unazungumzia msanii mkubwa kweli kweli na mtu ambaye anafanya game la Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi. Na pia vile vile ukizingatia kwa sasa hivi yupo nchini Marekani, basi anazidi kuwakilisha bendera ya Tanzania na anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania katika mikoa tofauti tofauti na katika nchi tofauti tofauti na katika mabara tofauti tofauti ya hapa duniani. Bwana, huyo ni Harmonize ambacho kipaji chake kilivumbuliwa na kijana huyu Diamondplatnumz. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kitu ambacho kimeshangaza kweli kweli, mpaka watu wameona hili ni balaa zito kweli kweli, na watu wameshangaa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize baada ya kusajiliwa katika kampuni ile ya WCB enzi hizo, walikuwa wakifanya kazi pamoja na Diamondplatnumz na wanamuziki wengine ambao walikuwa ndani ya hiyo lebo ya WCB kama kina Rayvanny, Lava Lava, Mbosso na wengine kibao. Sasa tuna wazi kwamba baada ya kufanya mambo mengi kwenye hiyo lebo, basi Harmonize akapata nafasi ya yeye mwenyewe kuweza kujitegemea na akaanza kuanzisha lebo yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang Music Worldwide, ambaye sasa hivi ameweza kusajili wasanii mbalimbali kama kina Country Wizzy, kina Angela, kina Killy na wengine kibao kama kina Chinga. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko stable vizuri kabisa kusimamisha yeye kama mwenyewe mwanamuziki wa peke yake, na pia vile vile ni mwanamuziki ambaye anaweza kutafuta vipaji vya watu wengine kuweza kuvikuza katika game la Bongo Flava. Huyo ni Harmonize, ukimzungumzia kutoka pale kona ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni ndio lebo yake. Sasa tunawaza kwamba Harmonize siku hii ya leo bwana ameweza kutoa kitu ambacho cha ajabu kweli kweli kuhusu yeye pamoja na Diamondplatnumz ambacho amekifanya kutokana kwamba yeye Harmonize show yake isiende vizuri huko nchini Marekani katika hiyo tour yake ya Harmonize World Tour. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, mpaka dakika hii Harmonize ashatembea mikoa miwili ama sehemu mbili maarufu duniani kama pale Ohio Marekani, na pia vile vile ametembea na mji mwingine wa Phoenix. Sorry, ametembea na mji mwingine wa Texas. Inaonyesha wazi kwamba Siku ya tarehe 18 ndipo atapotembelea na huo mji wa Phoenix ambao nimekutajia hapo nyuma. Hii ndio atapotembelea siku ya tarehe hiyo ya 18. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya kufanya show katika mji huo wa Texas, basi Harmonize alikuwa na kishamla shamla na motisha ya kufanya show kwa sababu watu walikuwa ni wengi kupindukia na tiketi ziliweza kuisha zote kwa muda mchache. Hivyo basi show ilienda vizuri, lakini show iliishia katikati. Iliishia katikati kwa sababu gani? Iliishia katikati kwa sababu Harmonize aliweza kupata ajali ya kuanguka stejini na akaweza kuumia mguu wake wa kulia katika tatuu ile ya hayati John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5 katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa Harmonize baada ya kupata jeraha lile la mguu, show ikaishia pale pale na akaomba radhi kwa mashabiki kwamba ameweza kupata matatizo ya mguu na show iishie hapo. Pindi tu itapokuwa fresh basi wahamia katika mtaa huo wa Phoenix siku ya tarehe 18 na mambo yaweze kuwa bulbulu, mambo yaweze kuwa kama kawaida, ya mambo yaweze kuenda bomba kabisa. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize baada ya kufanya matibabu sasa hivi mguu wake umekaa fresh kabisa na lile jeraha limeweza kupona kabisa na yupo tayari kwa usimamizi wa show yake na kufanya show kubwa katika huo mji wa Phoenix siku ya tarehe 18. Hivyo basi tunaona wazi kwamba Harmonize akatoa kitu kingine kabisa kipya kabisa baada ya show hilo kuisha, baada ya yeye kuanguka katika hiyo stage. Hivyo basi Harmonize amekuja na kutoa balaa lingine hili hapa ambalo ameweza kutoa sababu ambayo ilimfanya yeye aweze kuanguka katika hiyo stage na watu show ikakatisha hapo hapo na mambo yakaenda shagala bagala baada ya yeye kuanguka. Sasa Harmonize amepost katika ukurasa wake wa Instagram ila uweze kuenda kupita fast na uweze ukafanikiwa kuiona, ila ukichelewa basi itakuwa imekula kwako. Sasa Harmonize aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba uchawi upo na uchawi unapanda mpaka ndege sasa hivi. Hiyo ni story ambayo aliko katika Insta story yake kule, ukipita ukiweza ukaiona kwa makini na utaweza ukafanikiwa kusikia anachokiongea kuhusu mambo ambayo yalitokea hapo katika hiyo show yake katika mji wa Texas. Hivyo basi amesema kwamba uchawi upo na uchawi unapanda hadi ndege, ikimaanisha kwamba yeye amepatiwa uchawi mpaka ameweza kuanguka katika hiyo show yake katika mji wa Texas na ameweza kuumia mguu wake wa kulia. Bwana, na inasemekana kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba moja kati ya watu ambao wamemtumia uchawi, moja kati ya watu ambao wamemtumia uchawi ni yule ndugu yake wa karibu kweli kweli ambaye alivumua kipaji chake na alifanya kipaji chake kiweza kuonekana kwa jamii yetu ya Tanzania. Sio mwingine, huu ni Diamond Platnumz ambaye ndiye alimtumia uchawi mpaka ukafika Marekani na mpaka yeye akaweza kuanguka katika hiyo show yake katika hicho kitongoji cha Texas na show ikaweza kuharibika baada ya yeye kuumia. Kwa hivyo basi Harmonize amesema kwamba mmoja kati ya watu ambao walisababisha kumtumia uchawi ni huyu Diamond Platnumz ambaye ni kama kakake ama ni kama baba mlezi wa mziki wake. Hivyo basi mmoja kati ya watu ambao wamemtumia uchawi ni Diamond Platnumz. Hivyo basi Diamond Platnumz mpaka dakika hii hajatoa neno lolote kuhusu tuhuma hii ya Harmonize kumwataki kwamba yeye ndiye alitumiwa uchawi na kijana huyo Diamond Platnumz. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa comment zao kuhusu swala hili la Diamond Platnumz kumtumia uchawi Harmonize kijana wake huyu wa Konde Gang Music Worldwide. Kuna huyu anafahamika jina la Francis Caesar anasema kwamba Harmonize kuwa makini, hata WCB wote hawakupendi chini hasa huyu Diamond Platnumz. Pia kuna mwingine huyu anafahamika jina la Elias Chapo anasema kwamba mimi ninavyojua Harmonize wewe mwenyewe ni mchawi, hivyo basi uchawi umekuzidi na mpaka umeweza kuanguka katika hiyo stage. Hivyo comment nyingi sana upande huu wa Instagram, mpaka na wewe utapendeza zaidi kutoa comment yako kama mfuatiliaji wa channel hii, na pia vile vile itapendeza zaidi kutoa comment yako swala hili. Wewe unaonaje kwa upande wako? Je, uchawi wa Diamond Platnumz ndio umesababisha kuanguka kwa Harmonize katika stage ama wewe unaonaje? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, sina mengi, I'm out. Peace. Bye bye.